Salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti wa Tanzania ambaye leo namwakilisha wewe Sheikh wetu mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali bin Muhyiddin Bwegore, kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh wetu wa mkoa Pwani, mjumbe wetu wa halmashauri ya mkoa Alhaji Masudi Ndoviki, Sheikh Talib Ahmed Abdallah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, baba yetu Sheikh Othman Mtulia, mwenyekiti wa wazee wa chama mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wetu wa Majumua, makamu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Abdallah Mawinda, mwenyekiti wetu wa Kinondoni Sheikh Majaliwa, Sheikh wetu wa Nyamagana, Sheikh wa wilaya, nimefurahi kukuona. Kijana wetu Sharif Firdaus, kiboko ya wachawi. Maana kule kwa wenzetu kuna kiboko ya wachawi, na wewe kwa upande wetu nimeona kazi yako, wewe ndio kiboko ya wachawi. Nimeona unavyofukua fukua vitu na kuamini. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Bamkwe Sheikh wa wilaya Mkuranga, Sheikh Abbas, si mzigo bwana. Sheikh wetu wa wilaya ya Kinondoni Sheikh Mwenga, masheikh wetu wa kata, kila mmoja kwa nafasi yake. MC amenisema kwamba nitoe salamu za taasisi, amenifunga kidogo kumzungumzia Mtume Muhammad, lakini kwa sababu maelekezo ni hayo, acha nipite humo humo kutoa salamu za taasisi. Kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali katika swala zima la mahusiano na amani, na kamwe si kwa lengo la dini mseto kama wanavyosema wengine au kudhani. Hakuna dini mseto, kuna swala la mahusiano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na mahusiano na watu wa dini nyingine pale Madina. Soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na mahusiano na watu wasiokuwa Waislamu, lakini pia katika mafundisho mengi ndani ya Qur'ani na Sunan, namna tulivyoelekezwa kuishi vizuri na watu wa imani tofauti. Na Mtume aliishi hivyo na alifanya hivyo na alifanikiwa pia hata katika da'wa. Alifanikiwa katika da'wa kwa uslubi ambao aliyoutumia, kwa wasiokuwa Waislamu na waliweza kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mlango huo wa mahusiano ndipo tunaweza kuunda au kupata taasisi kama hizi ambazo zinatuleta pamoja kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kukaa pamoja. Si masala ya dini mseto, hapana. Sisi tunajua hawawezi kuturidhia na sisi hatuwezi kuwaridhia. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, tunajua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa lakum dinukum waliya din. Kwa hiyo jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania kama chombo, kama taasisi, nichukue fursa hii kushukuru taasisi zote ambazo zinashughulika na mambo ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Taasisi hizi zimekuwa zikiisaidia sana serikali yetu juu ya mambo ya amani. Kama tunavyojua kwamba Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Tunajua Uislamu ulichafuliwa kwamba ni dini ya ugaidi, ni dini ambayo haitoi amani kwa watu wengine. Lakini bahati mbaya sana huko nyuma si mashekhe wengi walikuwa wakizungumzia amani, na wale ambao tuliokuwa tukizungumzia amani na hata kuasisi kamati za amani tulionekana ni kama vibaraka wa serikali, tulionekana kama tunatumwa hivi na watu fulani kuzungumzia amani. Lakini wengine pia wakaifanya amani ni kama ni agenda ya chama fulani. Kumbe amani ni agenda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtumewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule tulipokuwa tukizungumzia amani tulikuwa tunaonekana tunatumwa, na mashekhe wengine walikuwa hawagusi kabisa, na hali ya kuwa Qur'ani nzima inazungumzia masala ya amani, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia amani. Tuliwaachia viongozi wa serikali tukaona ni jukumu lao na si letu. Nafurahi kuona sasa zinajitokeza taasisi nyingi zaidi kuzungumzia amani. Ni jambo jema, ziendelee, kwa sababu huo ndio msingi ambao tunapenda kuona kwamba unaendelea. Mimi kama muasisi wa kamati za amani nchini Tanzania, kama mdau wa swala la amani, nafarijika sana kuona kwamba mashehe sasa tunaizungumza amani kwa nguvu. Hili ni jambo jema sana, tuendelee kufanya kazi hiyo, kwa sababu ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Qur'an, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini kuna aya nyingi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia amani. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ni aya nyingi. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, rabbi ij'al hadha albalada aminan. Kwa hiyo tunapozungumzia amani hii ambayo ni swala mtambuka, yani huwezi kuzungumzia amani wewe tu kama Muislamu bila kumuhusisha mwingine ambaye unaishi naye lakini si Muislamu. Lazima mzungumze kwa pamoja, kwa sababu wote Mnaishi katika ulimwengu na ndiye jirani yako na ndiye mwenzako, mnafanya kazi pamoja. Kwa hiyo swala la amani ni swala muhimu sana. Kwa hiyo mimi nipende kusema zaidi kwamba taasisi tulizonazo ziendelee kufanya kazi zaidi. Hii nidhamu ya kuchezea kofia za watu si nzuri sana, imezoeleka, lakini kiitifaki haifai. Sawa sawa, Kiitifaki haifai, inaweza kudondosha hirizi za watu vichwani humo alafu. Kwa hiyo muhimu kwamba nipongeze taasisi zote ambazo zinaendelea kuhubiri amani, kwa sababu zinaisaidia serikali, lakini pia zinatusaidia sisi wenyewe. Zinatusaidia sisi wenyewe katika masala mazima ya amani. Bikhulasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua namna alivyotengeneza mahusiano na watu wengine mbalimbali. Aliishi na Mayahudi pale Madina, walipeana mikataba, walikopeshana. Akahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jirani yako akiwa sio Muislamu uishi naye namna gani, umtendee wema kiasi gani. Akrim jaraka walau kana kafiran. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona alivyokopeshana na Mayahudi. Tuwafia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhuna inda yahudi bi 30 sa'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa katika hali hiyo, hali ya kuwa lile kofia lake, vazi lake la chuma ameliweka rehani kwa pishi 30 za ngano. Amekopa, akachukua vazi lake la vitani akaliweka rehani na amekufa wa dir'uhu marhuna. Ni mahusiano. Alikuwa akiwa na mahusiano na watu wa dini nyingine, lakini alitufundisha insania, akatufundisha wanadamu. Nakumbuka marat alayhi bijanaza faqama laha waqifan. Na mimi ninazungumza na watu wengi ambao wamesoma, sizungumze harfan harfan. Faqama laha waqifan, ilipita jeneza mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisimamia. Mayahudi wakamwambia, innaha janazatun yahudi ya Rasulullah, kwamba hilo jeneza ni la Yahudi, wakiwa na mtazamo kwamba Mtume hafai kulisimamia jeneza la Yahudi. Mtume akawaambia, alaysat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Hii ni karamatul insan, utukufu wa mwanadamu. Walaqad karramna bani adam. Alaysat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Yahudi ambaye ukimtazama ndiye anatajwa adui namba moja kwa Waislamu kuliko yote yule, lakini tazama, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha insania, anaonyesha utu na ubinadamu. Amekufa, amelisimamia lile jeneza lake. Ni mafundisho ambayo yanatufundisha utu na mahusiano mazuri. Hakuna mtu mbaya kama Yahudi juu ya Muislamu. Ma khala yahudiyani bimuslimin illa fakara fi qatlihi, hawakai Mayahudi wawili na Muislamu yuko pale ila watakuwa wakifikiria namna gani watamuua yule Muislamu. Ndivyo walivyo Mayahudi. La tajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu man alyahud. Lakini jeneza linapita na kwenda kuzikwa, Mtume anasimama Anasema alaysat nafsan qumu, na masahaba wakasimama kwa ajili ya insania, karamatul insan, kwa ajili ya utu, ubinadamu. Al-adamiyu bina'u Allah mal'unu man hadama, kulivunja bina insania. Insania ni utu, ni ubinadamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, na ndiyo maana misingi yetu katika vyombo vyetu ni kuhubiri amani na kuwapa amani watu wa dini zote. Ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kujipendekeza. Unajua kuna watu wanachanganya, unamkuta mtu anakwambia la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Sasa bitana, ndugu yangu, mahusiano na bitana ni vitu tofauti. Msiwafanye wasiri wasiokuwa katika nyinyi. Kwa nini? Siri gani tunayowapa? Swala la mahusiano lingine na bitana ni kitu kingine. Unapotengeneza mahusiano mazuri na asiyekuwa Muislamu, maana yake mnataka muishi pamoja. Alichokataza Mwenyezi Mungu kule ni kitu kingine, hajakataza mahusiano. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hajakataza kuwafanyia wema kwa kuwa hawajatufanyia hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja hapo katika mabaya. Kwa almuhimu, salamu hizi kwa niaba ya taasisi niungane na taasisi zote ambazo zinaonyesha juhudi za kuisaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya amani ya nchi ya Tanzania. Wakati mama akiendelea na maridhiano ya kisiasa, sisi tunafanya maridhiano katika dini, na maridhiano hayo si kwa maana ya maridhiano katika iman, maridhiano katika ibada, ni maridhiano ya kwamba nipe amani, nikupe amani, tuishi. Lakum dinukum waliyadin, kila mmoja ana maisha yake, ana namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wa haya, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yeye yupo kwenye amani. Mchana wa leo katika kongamano lile lililoandaliwa na Assalam Islamic Foundation na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Temeke, mada ya kwanza tulizungumzwa amani, na amani Dr. Sheikh Hadi Musa Salim akiwa anawakilisha taasisi zote zilizohudhuria katika hadhira hii, naye pia ameizungumza sana amani. Sheikh Rajabu Omar Farhani, tunakuomba usogee hapa kwa ajili ya kusomea aya za Qur'an. Msomaji mkongwe, msomaji wa miaka mingi, mwalimu wetu huyu, Mungu amhifadhi. Na kwa ukongwe wako dakika 5 zinakutosha. Baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nidhamu vijana wa mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Temeke, itakuwa ni zamu yenu, na mmewasikia Nurul Huda, vijana wale kutoka Sandali, lakini vile mmewasikia Nuri, sasa hivi ni kwa mwenyekiti.
Mwenyezi Mungu anatuambia kuna neno alolianza kwake mwenyewe na akapatisha kwa malaika walio wema, na akatwambiaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Msalieni Na Mtume Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة
Asante Sheikh Rajab Omar Farhani, kama vile kisu cha buchani kinazeeka na makali yake. Vijana wengi wa miaka hii wanaweza wasimfahamu huyu mtu katika fani hii, lakini kaka yangu Sheikh Hamisi Mtonga ameishi naye, anamfahamu. Sisi tukiwa wadogo, mwalimu wetu huyu kazi kubwa ameifanya, mashallah. Allah akuhifadhi Mwalimu Rajab. Wakati Qur'ani ikisomwa, hadhara yetu imezidi kupambika. Tumefikiwa na shekhe mwenye mkoa wake, Sheikh Walid Al-Hadi Umar Kawambwa, naye anaijamili hadhara. Alhaj Nuhu Mruma na yeye amehudhuria, anaipamba hii hadhara. Lakini bila kumsahau kaka yangu Sharifu Firdausi, na yeye yupo katika jambo letu hili. Ratiba inavyoonyesha sasa ni wakati wa kuwasikiliza nidhamu, ni wakati wa kuwasikiliza nidhamu madarasa ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Temeke, kaka yangu Sheikh Ali Mtulia. Lakini mstahiki meya na yeye pia yupo katika wale ambao wanalipamba jambo hili. Kwa hiyo tuelewe uwepo wa watu hao. Nidhamu madrasa kwa muda mchache kabisa usiozidi dakika 10, basi tusomeeni kasida.
Khitimu.
Naomba utulivu tena. Mheshimiwa mstahiki meya amenyanyuka. Sheikh Abdallah, huu sasa ni wakati utoe salamu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, mashehe wetu kiongozwa na baba yetu Mzee Mtulia, mjumbe wa baraza la ulamaa Sheikh Mgolegole ambaye anamwakilisha Mufti, Shekhe wa mkoa Sheikh Walidi, katibu mkuu wa baraza Sheikh Mruma, mstaafu Sheikh wa mkoa kaka yetu Alhadi na mashehe wengi wote walioko hapa, niwie radhi kwa kutamka kwamba itifaki imezingatiwa. Mimi Abdallah Mtinika, mstahiki meya manispaa ya Temeke, niko hapa kutoa salamu japo kwa dakika moja au mbili. Ndugu zangu mashehe wetu, kwanza mimi kama kijana wa Kiislamu tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa namna ambavyo wanaisaidia serikali yetu, wanatulea sisi viongozi na wanalea hizi mamlaka za serikali kwa ushauri na mambo mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kutoa shukurani, na niko hapa kutoa shukurani kwa niaba pia ya wenzangu, kwa maana ya mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Mapunda, lakini mkuu wa mkoa kaka yangu Chalamila na mkurugenzi wetu wa Temeke ndugu Mabedi. Wote hawa wakati nikija hapa niliwaambia na wameniambia nitoe salamu kwa niaba yao. Ndugu zangu Waislamu, baada ya salamu hizo, ujumbe tutakuwa na ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ni kuhusu masuala ya maadili. Sisi kama viongozi tunahimizwa kwamba tunapokuwa katika mikusanyiko basi tuzungumze na masuala ya maadili. Maadili yanazidi kuporomoka kwa vijana. Kwa hiyo ni ombi letu kama viongozi kuwaomba viongozi wa dini waendelee kulisisitiza jambo hilo ili maadili yetu yakawe vizuri. Lakini pia vijana wetu wa Kiislamu wamekuwa na maadili ambayo si mazuri na tunawaona hasa katika masuala ya kuwafungisha ndoa. Tumekuwa tukiwaona namna ambavyo wanapita zikipita zile daladala, vijana wa Kiislamu pia hasa wa kike. Kwa ifike wakati mashehe, kama kuna mambo yatakuwa yanakwenda tofauti, tutashukuru ikiwa ndoa mbili tatu zitatolewa mfano wa kutofungishwa, kwa kuwa maadili yale yalionekana mitaani hadharani yakifanyika mambo ambayo si mazuri. Lakini jambo jingine la muhimu sana kwa wakati huu, tunahimizwa sana kuwalinda watoto. Imezuka tabia katika wiki tatu hizi katika wilaya yetu ya Temeke ya watoto wadogo kutekwa, kubakwa, kulawitiwa na wengine kuuliwa. Kwa takwimu wanafika watoto watano mpaka sasa. Jambo hili nilizungumza mchana, lakini tunapopata nafasi katika hadhara tunahimizwa tuliseme ili jamii zijue, lakini tupate kulikemea jambo hilo kwa pamoja. Watoto wanauliwa. Sasa tuombe sana kwa viongozi wetu wa dini wote tulioko hapa tujue kwamba hilo tatizo lipo, Na sisi viongozi tunalizungumza waziwazi na lipo Temeke kwa sasa, lakini pia kwa taarifa ya kamanda wa kanda maalum ya polisi wa Dar es Salaam alitoa takwimu za kwamba matukio kama hayo yalipata kuwa yanatokea miezi aidha mwaka uliopita katika maeneo mengine ya Dar es Salaam, kwa sababu yupo mtu mmoja katika hadhara alitaka kuyahusisha mambo hayo labda na uchaguzi au na mambo ya siasa, kitu ambacho si kweli, kwa kuwa mambo kama hayo yametokea mwaka mmoja nyuma au miwili katika maeneo tofauti. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanabidi wote tuyatafakari na kuwalinda watoto wetu na kuyakemea, na mwenye kupata taarifa juu ya hayo basi atusaidie kwa kuyafikisha katika vyombo husika. Jumbe hizo zilikuwa ni muhimu sana za kiserikali nizitoe, lakini jambo la mwisho kabisa, kwa kuwa muda wangu umekwisha na hadhara hii ina wazungumzaji wengi, tuwaombe sana viongozi wa dini, sisi vijana wenu ambao tumekuwa viongozi, nazungumza kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Kiislamu, muzidi kutulea, muzidi kutuelekeza, kwa sababu sisi viongozi wa Kiislamu tunaokwenda katika serikali ni mara chache kuwa tunaandaliwa. Sasa kwa mfano mimi nashukuru nimekulia hapa Mango za Chiota na nimezaliwa Tandika hapo Nyambwela, na mpira nilikuwa nacheza kituo cha polisi pale Tandika. Kwa hiyo ni kijana wa mitaa hii hii hapa. Sasa nimekuwa meya, yawezekana kwa niaba ya wenzangu wengine wenye viti wa mitaa na kadhalika, kuna mambo viongozi tunakosea, basi tuombe viongozi wa dini mtulee, mtuelekeze na mtushauri, ili tuwe imara na tuweze kufika mbali inshallah, na tuzidi kuisaidia dini yetu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya Abdallah Mtimika, maneno yako yako wazi wala hayatakiwi kutiwa taaliki, isipokuwa tuyafanyie kazi. Sasa hivi ni wakati wa kumsikiliza kiongozi wetu wa kimkoa katika dini, mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Walid Al-Hadi Omar Kawambwa. Ni wakati wake kusema na hadhira, lakini baada ya maneno yake yeye ndiye atakayekuwa na ulimi wa kuweza kumkaribisha mwakilishi wa mufti, mzee wetu, shekhe wetu, Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mzee wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama na Uislamu Tanzania, kakaangu Alhaji Jabiri Huruma, mzee wetu kipenzi chetu, lakini fahari yetu, baba yetu Sheikh Muhammad Athmani Mkuria, Shekhe wa mkoa wa Pwani, kakaangu Sheikh Hamisi Mkupa, Mstahiki meya wetu kakangu Bwana Abdallah Tinika, Sheikh Abdallah Nyumba, shekhe wa wilaya ya Kinondoni, nimemwona mzee wangu chuma kabisa kupita kiasi, Shekhe Muhammad Ahmad Muhenga, shekhe wa Mkuranga babangu Shekhe Almasi, namuona Shekhe Simo, lakini tunaye kaka yetu kutoka Mwanza, shekhe wa wilaya ya Nyamagana, bwana mkubwa kabisa na nasikia kishafanya mambo. Mashehe wote mliokuwepo hapa kujumuisha mashehe wa kata, lakini nilimuona mzee wangu Bwana Nduvini, yeye mjumbe katika halmashauri ya mkoa, na nyote mliopo, nikisema wakati wenyewe utakwenda, niridhie kwa kusema maneno ya kisiasa kina Sheikh Abdallah Mtinika, itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kuwaamkia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, muda umekwenda sana, muda umekwenda. Sasa hivi ni saa 5, yani 6 kasoro kidogo tu. Maneno ni ya Sheikh Ali Muhiddin, na kama mnavyojua ana kofia mbili, yeye kama yeye, lakini ndio mwakilishi wa Mufti. Niridhie nimnyanyue moja kwa moja tusikilize kutoka kwake. Sheikh wangu, haya, karibu, nafasi ni yako, hadhira hii imekuelekea. Tuambie yale ambayo kwamba tutakwenda kulala nayo na tutaamka nayo, yatuongezee faida katika maisha yetu duniani na akhera tukirudi kwa Mungu. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tanzania zote zinapigwa zongo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa natambua kwa dhati kabisa uwepo wenu kila mmoja kwa nafasi yake, ili kuokoa muda, kina baba na kina mama. Baada ya utangulizi niliyokuwa nimekwisha uzungumza, sina mengi ya kusema kwa sababu muda umekwenda. Kuwa nazungumzia jambo moja tu basi. Jambo lenyewe sasa hivi tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kila mmoja anatakiwa ajitathmini yeye mwenyewe kwamba kaingia katika mwaka mpya, nini mikakati yake, na mwaka uliotangulia alifanya nini. Hayo ndiyo mtu anatakiwa ajitathmini hivyo. Mwaka uliotangulia uliopita, jitathmini. Je, ulitenda yale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Uliswali sana? Ulitoa sadaka sana? Ulifanya ibada mbalimbali mwaka uliotangulia? Ikiwa umefanya hivyo, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukijikuta au kufanya hivyo, Mwaka huu unatakiwa ufanye marekebisho, ndio maana ya kuingia mwaka, isiwe umebaki pale pale. Hasibu anfusakum kabla tuhasabu. Watu wanatakiwa wajihesabu wenyewe kabla hawajahesabiwa na Mungu. Fanya tathmini mwaka uliopita, ukiona kuna makosa jirekebishe katika mwaka huu tuliouanza. Huo ndio ujumbe wangu. Kwa hivyo kila mmoja jitathmini yeye mwenyewe. Tupo katika mwaka 1446, mwaka wa Kiislamu. Umejipangaje katika mwaka huu? Hilo unalo mwenyewe, lakini mahimizo, jipange katika matendo ya kheri. Tuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki, tujue kwamba ni haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili tuijue kuwa ni batili tuweze kuiepuka. Mbele yetu hapo kuna funga na kusahau, tuna funga ya Ashura mwezi 10 mfungo 4 huu tuliokuwa nao, kuna ibada ya funga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hadithi nyingi alituhimiza tuifunge sunna hii. Moja katika hadithi alipokea Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema afdalu siyam baada Ramadhana shahrullahi Muharram, funga bora kabisa baada ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram, ndio huu tuliokuwa nao. Kuna hadithi nyingi, hiyo moja inawakilisha nyingi. Kwa hivyo kuna sunna hiyo, Mtume alikuwa akiifunga hiyo na aliamrisha watu wafunge mwezi 10 mfungo 4, ndio huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo hizi ndio kheri ambazo kwamba tunazotakiwa tuzianze katika huu mwezi wa mfungo 4 na huu mwaka mpya. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Mkorogole. Ratiba yaonyesha sasa ni mlango wa 4, Qiyam. Msomaji Ustadh Masudi Feruzi, lakini watakaotuongozea baada ya kusimama ni Zawiani Wailesi tuongozea Qiyam. Kwa hiyo Ustadh Masudi, tafadhali.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران لا مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله، وكان قد اجتاز بأخوانه بني أبيهم من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا وشكواه. ولما تم من حمله أئمة ذو رواية وروية، وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه وملماه.
Shekhe wetu wa wilaya, mwenyeji wetu Shekhe Zailai Mkoyogole aje atoe tamko la shukurani. Baada ya hapo, Shekhe wa kata ya Tandika yeye atatusomea dua ya Maulid.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Furaha iliyokuwa kubwa ambayo imepambwa na wahudhuriaji wote na wakiongozwa na mashehe zetu. Cha kusema ni lile lile neno dogo la kuwashukuru. Tunawashukuru kwa kuhudhuria kwenu na kutuitikia na kutupamba sisi ambao ndio tumekuwa tunawatumikia nyinyi. Kwa hiyo tunawashukuruni na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani mwenu kwa salama na vile vitu vyenu mkavikute kwa salama, akina baba na akina mama wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Shekhe Abdallah, nyumba tufanyie fatha ili dua ya Maulidi isome.
Al-Fatiha.
Arrahmani Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، وصل الأنام إلى قدرته القيومية، وارشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات شك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية، ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية، وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه السبسب وهبا، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وحصره ولنا وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره وعلى. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتحلت سرور المآثر المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, nafikiri mwisho wa shughuli yetu ya maulidi kwa mwaka huu utakuwa umefikia hapo. Tukio litakalofuata kuna baraka ambayo imeandaliwa na baraka ipo ya kutosha. Kwa hiyo asiondoke yoyote katika uwanja huu kama hajapata baraka hiyo.